Mwanariadha wa Tanzania Gabriel Geay amekamata nafasi ya pili kwenye mbio za marathon za Boston nchini Marekani, nyuma ya Mkenya Evans Chebet aliyechukua medali ya dhahabu kwa mara ya pili mfululizo kwenye mbio hizo. Mbio hizo kwa huku Afrika Mashariki zimemalizika mida ya jioni hivi Jumatatu hii. Geay ametumia saa 2 dakika 6 na sekunde 4 huku mshindi Chebet akitumia saa 2 dakika 5 na sekunde 54. Hiyo ina maana kuwa Chebet amemshinda Geay kwa sekunde 10 tu. Mbio hizo zinafahamika vile vile kwa washindi kuondoka na kitita kirefu kabisa cha pesa. Hiyo ina maana kwamba mshindi wa kwanza ambaye ni Mkenya Evans ameibuka na kitita cha dola 150,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 350 za Tanzania. Kwa upande wake Mtanzania Gabriel Geay yeye ameshinda dola 75,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 175 za Tanzania. Kwa upande wake legend wa Kenya Eliud Kipchoge, mbio za Boston zimekuwa mbaya kwake kwa kuwa amemaliza katika nafasi ya 6. Huko kunakuwa kushindwa kwake kwa tatu katika karia yake ya mbio za marathon. Kipchoge ambaye alikuwa ameshinda marathon 15 kati ya 17 alizokuwa amekimbia kabla ya kushiriki kwenye mbio za Boston, hakuweza kwenda sawa na Gabriel Geay aliyemsogelea wakiwa wamefika umbali wa maili 19. Hata hivyo, Boston Marathon kwa Kenya zimemalizika kwa mafanikio makubwa kwa kuwa upande wa wanawake pia Hellen Obiri amepeperusha vyema bendera nchi hiyo kwa kukamata nafasi ya kwanza. Mbio za Boston kwa Obiri zimekuwa marathon ya pili rasmi kuwahi kushiriki kwenye karia yake, huku ushindi wake unakuwa kwanza kwenye mbio hizo za Boston. Zaidi ya wanariadha 30,000 kutoka zaidi ya nchi 100 duniani wameshiriki mbio hizo za marathon za maili 26.2. Mbio za mwaka huu zimeadhimisha miaka 10 tangu kulipuka kwa bomu karibu na mstari wa kumalizia katika mbio hizi ambapo watu watatu waliuawa. Awali ya hapo, Geay ambaye anashikilia rekodi ya Tanzania alikuwa Mtanzania wa kwanza kutumia saa 2 na dakika 3 na kushika nafasi ya pili kwenye Valencia Marathon Disemba mwaka jana. Kutokana na kushika nafasi ya pili kwenye mbio hizo, alipanda hadi katika nafasi ya 7 katika orodha ya wakimbiaji bora wa marathon duniani. Kwa kushika nafasi ya pili tena kwenye Boston Marathon, kuna uwezekano mkubwa akapanda nafasi katika msimamo huo. Geay amekulia katika kijiji cha Madunga mkoani Dodoma na kwa mara ya kwanza aliiwakilisha Tanzania mwaka 2015 kwenye mashindano ya Africa Junior Championships jijini Addis Ababa, Ethiopia. Mwanariadha huyo ambaye ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao aliamua kuwekeza nguvu kwenye riadha baada ya wazazi wake kushindwa kumlipia ada. Kwenye mahojiano na BBC News mwezi Februari mwaka huu, Geay alikiri kuwa kwa sasa anaishi maisha mazuri kutokana na riadha. Kwenye mahojiano hayo alikiri kuwa serikali haiwapi kipaumbele wanariadha kama yeye na hata vyombo vya habari vikiwapa nafasi chache tu, ila anaamini ushindi mkubwa kama huu alioupata Jumatatu hii basi unaweza kubadilisha hilo. Hongera sana kwa Gabriel Geay ambaye amepeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kushika nafasi ya pili kwenye Boston Marathon, lakini pia anarudi nyumbani akiwa amejaa kibunda shilingi milioni 175. Lakini pia hongera kwa majirani wa Kenya ambao wametisha zaidi wao, washindi wote mbio za wanaume na mbio za wanawake wamekamata nafasi ya kwanza.
Gabriel! Gabriel!